Karibu. Upepo na. Baba, pita. Karibu babangu, ingia.
Mimi sio mkaaji. Habari za hapa?
Nzuri za huko.
Nyumbani ni mbaya.
Baba yake nini tena? Au mdogo wangu ndo kakutuma vinguo vyake alivyoacha, maana yule anakusumbua kweli. Ngoja nikupe.
Nisikize mama. Umeona huu mguu? Nimekuja hapa kwako na maswali haya mawili tu na nahitaji majibu yako yaliyonyooka.
Mambo gani?
Ninachohitaji kujua, Kesta alikuwa anakwenda shule au alikuwa anakaa nyumbani tu hapa?
Baba jamani, swali gani hilo unaniuliza babangu, eh? Alikuwa anaenda tena mzuriaji mzuri kweli yani. Anaamka saa 12 kasoro yupo macho. Mwanao hodari hata kuamka. Nilikuwa sipati tabu hata kumwamsha. Utamkuta tayari kashaoga, anajiandaa bibi sijui nini. Mimi ni kumpa tu hela yake na kumpa kitafunwa, labda afungue kinywa, kifungua kinywa, basi anaondoka shule.
Yaani hapo ndio wazazi wengi ambapo mnakoseaga. Kupa mtoto hela ya shule tu mnaona inatosha. Unatakiwa mpe mtoto hela ya shule na kisha umfuatilie maendeleo yake, na si kumwacha tu.
Baba, lakini Kesta ni mkubwa. Eh? Ana miaka mingapi mwanao? Mimi tena ndo nimfuate hapa nimchukue begi lake nimpeleke mpaka shule au mpaka darasani kweli? Eh? Mambo mengine nisifanye. Yule si binti, lakini babangu anafahamu, anaufahamu. Eh? Sio kusema mwanao labda ana utindio wa ubongo, babangu ni mzima.
Sasa nimefanya uchunguzi wangu. Kesta anakaribia mwaka mzima hajakanyaga shuleni. Alafu wewe umekaa tu. Au ndio pesa zangu nakutumieni, alafu ndio mnaamua kujenga nyumba yenu, si ndio? Sasa nipo kwenye uchunguzi zaidi. Na chochote nikigundua juu ya mwanangu sitokubali. Chunga sana mamangu. Pesa natafuta kwa tabu sana kwa ajili ya mtoto wangu, sio kwa ajili ya kujenga kijumba chenu hiki. Nikirudi tena hapa, unaniangalia?
Mungu. Mungu wangu. Shule tu hivyo. Akija kusikia mimba si atanitoa kichwa mimi. Mungu wangu. Hapa nifanye jambo? Hapana.
Sasa hivi tunapitia maisha mazuri kabisa, tofauti na mwanzo. Asubuhi ukiamka kuna chai. Alafu mama Kingu, mimi nilikuwa na wazo, ni kwa nini tusiende kuiuza ile nyumba kule ili tuweze kufanya biashara tuendelee zaidi hata ya hapa.
Mwanangu, mimi nakusikiliza wewe tu. Utakachokisema nitakusikiliza. Yaani sisi tutakuwa wasikilizaji na watekelezaji. Kwa watekelezaji.
Mama, yani acheni mseme naongea sana, ila leo lazima niongee ukweli. Yaani siwezi nikaruhusu ile nyumba iuzwe. Maana baba yetu ametuachia, yani ile nyumba ni sawasawa na urithi. Hata kama babangu bado hajafariki, siwezi nikaruhusu ile nyumba iuzwe hata mara moja.
Lakini Kingu, mimi sijaongea kwa ubaya, naongea yote haya kwa ajili ya maendeleo yetu sisi.
Yaani iwe kwa ubaya, isiwe kwa ubaya, ila siwezi kuruhusu ile nyumba iuzwe. Na mkitaka nihame hapa, jaribuni kuuza ile nyumba. Yaani ni bora nirudi kwenye ufukara ambao nimeshauzoea. Alafu pia mama, usijisahau na ukadhani una mtoto mmoja.
Yaani ukamsikiliza, ukampa kipaumbele na ukanisahau mimi. Kumbuka na watoto wawili mama. Alafu mimi naona kabisa hapa kuna ubaguzi unaendelea. Yaani mimi naona kuna ubaguzi unaendelea hapa.
Kati ya baba na mama, nani ni bora kwenye dunia? Kingu msikilize mama, alivyotelekeza yo baba, amebaki mama akiwapambania. Muyaokoe maisha yenu, mkiwa daraja bora na mtafika. Riziki mafungu saba, hadhara kwenu haujafika. Mkizulula mtaani kwa kazi ya kokota machupa, tangu alivyoondoka baba, si tumebaki.
Dada. Kesta nishampata. Nilimfuata kule kwa bibi yake. Lakini sasa hivi kitu ambacho kinaniumiza kichwa ni huyu kijana wangu mwingine. Bado napambana kumfuatilia kwa sababu kitu ambacho nimefikiria sasa hivi hapa kwenda kwa Lita. Kwa kuwa Lita yeye ni rafiki yake, alikuwa ni rafiki yake mzuri sana na Nili. Hiyo itakuwa ni pesa sana kumpata Nili. Sawa dada, mimi natambua hivyo. Nikifanikiwa kuwapata nitawaleta kwa ajili ya mila na tamaduni. Sawa dada, mimi najua hivyo. Baada ya kuwapata nitawaleta kwa ajili ya mila na desturi. Haina shida dadangu, ni kweli ni muda mrefu sana. Na nilikaa kimya, si kwamba nilikuwa sipendi kuwa na watoto wangu, ila nilikuwa nasema ngoja nipambane kwenye maisha ili watoto wangu waje kuishi vizuri. Sawa dadangu, haina shida. Ngoja mimi nipambane kumfuatilia kijana mwingine. Dada nao usahau. Nilishakwambia kama inawezekana uza ng'ombe mmoja tu hapo. Akufanyia jambo lako. Aya, asante sana. Asante dadangu, nakupenda sana. Sina ujanja hapa. Inabidi nipambane. Oye fundi. Mbona unakuwa Mswahili sasa? Unakumbuka tulikubaliana asubuhi uchukue hii gari. Sasa mbona mpaka sasa hivi mimi na mizunguko mingi nahitaji kutumia hii gari hapa. Sawa. Mimi natoka hapa. Utamkuta mlinzi wangu hapa. Nitamwachia funguo. Sawa, kama utaivuta haina shida. Wewe njoo na gari nyingine uje uivute. Sawa. Kama haitembei basi utaivuta. Haina shida. Kwenye gharama haina shida. Mimi nataka tu gari ipone. Kwa kuwa ndo naitegemea hii. Muda gani? Haya fundi. Tuwe basi waaminifu. Tusikae kuthibitisha mafundi wote ni waongo. Unacheka fundi. Sawa, asante sana. Nabisa nitembee kwa miguu au nichukue bodaboda.
Acha roho ya huruma rafiki yangu, utakuja kufa maskini. Umewahi kumwona tajiri gani kafanikiwa kwa roho nzuri? Ujanja ni kuwahi ndugu yangu. Sasa wewe jikuta na roho ya huruma, utoboi ya maisha.
Usimwonee huruma maskini ndugu yangu. We endelea kuogopa hivyo hivyo. Ila mimi mtu yote akijichanganya mimi naondoka naye. Wewe mimi sikimbii, so watu gani wa kuwakimbia kwanza? Elimu yenyewe hawana, kusoma hawajasoma, mkataba wenyewe nimesaini mimi. Na kwa mshindo niliopiga nikifika kijijini kwetu mimi ndo tajiri. Sasa nani atamtafuta tajiri? Maskini anaweza kumtafuta tajiri? Na kwa huu mshindo niliopiga naenda kwanza kumwekea mamangu umeme. Maana nikifika kijijini kwetu mimi ndo tajiri kijiji kizima. Basi sawa, tutazidi kuwasiliana. Ah, wajinga ndiyo wali wao. Ila watoto hawa itabidi tu wakaendelee kuuza makopo na kuokota makopo. Lakini kwa nini simfuate yule mama yule nikamshauri hata na ile nyumba ya kimaskini maskini nikaiuza? Lakini unaweza ukaenda pale ndo ukakuta ukaingia kwenye mtego moja kwa moja jela. Ukitoka hapo inaitwa Babu Kaju. Basi tu acha nirizike na hichi hichi.
Leo ni maajabu leo.
Maajabu? Maajabu ya nini?
Sio kawaida yako kuonekana katika muonekano huo. Imekuwaje leo? Mbona umependeza hivyo?
Shemeji, una maana gani kusema hivyo? Eh? Kwa hiyo ina maana kupendeza mpendeze nyinyi tu. Nyie tu na wasichana wenu, lakini tukipendeza sisi inaonekana ni maajabu ya dunia. Dunia inakuwa inashangaa kabisa, si ndio? Kwa hiyo ina maana mnadhani lile fungu la kupata Mungu aliyateremshia nyinyi tu, sisi wengine hatustahili, yaani hatupo kwenye ratiba, si ndio?
Sio maajabu ya dunia. Kitu ambacho nashangaa ni kwa nini rafiki yangu alikuweka mbali. Kumbe ulikuwa unahitaji tu matunzo tu shemeji yangu. Wewe ni mrembo sana.
Shemeji, mi naona hauna kitu cha kuniambia. Alafu siku nyingine ukikutana na mimi, ukinisimamisha uwe na pointi za msingi za kuongea. So unanisimamisha simamisha tu afu hamna cha maana unachoniambia. Tusipotezeane muda. Tumeelewana?
Shemeji, acha hasira basi. Hebu nipe dakika kadhaa niweze kuzungumza na wewe.
Nikwambie kitu shemeji, sina muda mchafu wa kukaa hapa na kuanza kuongea na wewe.
Shemeji, kwa nini mwanamke anakuwa na kisirani muda wote? Huyu mwanamke ana matatizo gani? Kuna muda vitu vingine inabidi apotezee. Okay. Potelea mbali. Ngoja mimi nikapambane kutafuta msalaba wangu. Kwa kuwa kila mtu atabeba msalaba wake.
Hebu niambie mwanangu. Umeongea na Kesta chochote? Au kuna marejesho yoyote ambayo amekupa?
Yaani hapa sasa hivi tatizo lililopo, babake bado hajajua kuhusu mimba. Ila Kesta alivyoniambia kwamba babake ameanza kufuatilia kwa nini alikuwa haendi shule. Ndio kesi iliyopo. Sasa nakaa najiuliza. Maana nimetoka kwenye majeraha yangu. Naogopa sija katokea mengine tena.
Ni sawa mwanangu, lakini mambo mengine umeyataka.
Mama, nimeitaka tena mwenyewe. Shida umeumbiwa wanadamu na sio miti wala mawe. Tajaribu kupambana nazo.
Mwana kulitafuta mwana kulipata mwanangu, na hilo umelipata mwenyewe.
Mama, acha basi mimi niende ili niwahi kurudi.
Haya sawa mwanangu. Ila tafadhali baba, naomba uzingatie kinachokupeleka. Acha michezo kabisa mwanangu. Elimu ndio kila kitu katika maisha yako.
Sawa mama, kuhusu hata usijali.
Huyu anaenda wapi tena? Wakati katoka shule sasa hivi.
Kaka, Naenda kujisomea kwa rafiki yangu. Tunaenda kupeana mawili matatu. Ila usijali, nitawahi kurudi.
Oh, kumbe unaenda kujisomea. Jambo la kumshukuru Mungu. Maana kupata nafasi ya kusoma ni jambo kubwa sana. Sio wenzao tukubahatika kusoma kwa sababu kutokana na hali ya maisha. Mdogo wangu, kaza buti, utafika lengo.
Kuhusu hilo kaka, usijali. Tupo pamoja. Nitapambana kadri ya uwezo wangu, nisome kwa bidii ili niweze kufika mbali.
Ni kweli mwanangu. Chibu baba, soma. Soma sana mwanangu. Elimu ndo kila kitu katika maisha. Simona kaka yako hapa. Laiti labda naye angekuwa amesoma, labda nadhani angekuwa na maisha mazuri kuliko hata haya. Alafu kingine mwanangu, nakutabiria uje kuwa dokta mkubwa, kwa sababu uliona kabisa sekeseke ambalo lilikuwa linanisumbua mama yako. Basi hivyo hivyo uje watibie na wazazi wa rafiki zako mwanangu.
Sawa mama, mimi nakuelewa. Ila acha basi mimi niende ili niwahi kurudi.
Kabisa mdogo wangu, niko nyuma yako. Unapopiga hatua ndo unapokanyaga mimi.
Sawa kaka, ndio maana nakupenda sana kaka yangu.
Safari njema.
Okay, acha basi mimi niende.
Naona raha sana kumuona mdogo wangu anasoma vizuri. Soma.
Eti.
Na anajipambania kweli kweli.
Na uendelee mwanangu kupambana hivyo hivyo. Uhakikishe mdogo wako anafika mbali na malengo yake anayotaka yatimie. Usiona mwanangu hujasoma, lakini natumaini ungepata elimu ungefika mbali sana baba. Yaani sana. Mwanangu, kwa haya maendeleo ninayoyaona, laiti ungekuwa umesoma mwanangu, ungefika mbali sana zaidi ya hapa. Ila kikubwa dua, tumpambanie aliyekuwepo.
Kaka, naomba nikwambie jambo moja, na ukijaribu kunielewa itakuwa ni swala la busara sana. Naomba usizuzuliwe na hapa tulipo ukasahau tulipotoka. Alafu pia kaka, pesa zako zisije zikafanya tukavunja undugu. Alafu mimi sikuongea kwa ubaya kaka, mimi nakupenda tena, nakupenda na kukuthamini. Sema wewe unavuka mipaka. Sio kwamba eti ukiwa una pesa kila kitu ambacho unakihitaji kinawezekana. Hapana.
Kingu, mimi bwana nilikuelewa sana mdogo wangu. Yaani nilikuelewa vizuri sana. Alafu usichokijua kwamba mimi nakupenda sana kaka yako. Sema wewe ndio una tabia kujishtukia shtukia.
Sasa kama unanipenda kwa nini hutaki kunipa umeneja? Tena nikiwaambia mnanikataa wote. Yaani afadhali hata ingekuwa ni wewe tu, ila mnanikataa wewe na mama. Yaani mpaka hadi naishiwa nguvu sasa.
Kingu, huu umeneja utaumiliki vipi? Hali ya kuwa hata kusoma kwenyewe hujasoma. Unaweza ukaletewa vitu usome na usaini ukashindwa, alafu nasema unataka umeneja. Huo umeneja utaumiliki vipi?
Yaani hapo wabongo ndo tunapofeligi tu. Kwani mtu si anaangalia kwamba huyu ana akili au hana?
Kingu, hii nyumba tumenunua kwa milioni 80, lakini kuhesabu tu hela umeshindwa. Alafu nataka umeneja. Huo umeneja utaumiliki vipi? Hali ya kuwa hata shule yenyewe hujaenda.
Kaka, kitu ambacho ukijui, mimi ni genius. Yaani mimi, ikitokea mtu ambaye anajua kunitumia mimi vizuri, Ndio mtaona matunda yangu. Ila nyie kwa kuwa hamjui kunitumia vizuri, mnaniona mimi sina akili.
Unajua ni nani tena anagonga huko?
Unasikia sasa? Maskini hao wameshaanza kugonga gonga. Hebu ngoja nikawafurumue huko.
Kingo, ina maana kwamba dakika hii umeshasahau. Si wewe ndio ulikuwa unaniambia kwamba tukumbuke tulipotoka? Kwa hiyo wewe umenishauri sasa hivi na sasa hivi hii umeshasahau. Au ndio ile wanasema kwamba binadamu ni msahaulifu, kwamba ni umeshasahau dakika hii. Mtu anagonga unasema kwamba maskini anagonga.
Hapana kaka. Sio kwamba eti mimi najisahau, hapana. Kumbuka kwamba sisi tulikuwaga hatuendi kugonga kwa watu. Hata lile la haki, kujaribu tu kukopa, tulipigwa familia nzima. Hebu ngoja wasitumie fursa hao.
Huyu mtoto ana nini tena? Mbona amekuwa hivi?